Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja, na tunataka hii nchi iweze kuendelea na yale maendeleo ambayo yako. Si ni namna hiyo? Kwa sababu hata ukiwa unatafuta kura, tusitafute kura kwa njia ya uongo. Jamani, mlikuja mkaambiwa ati Uhuru anataka BBI na Raila ati kwa sababu anataka kuendelea, si ndio mliambiwa? Sasa mimi si nimebaki siku niende nyumbani? Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Ndani ya hiyo BBI yale ambayo yalikuwa ya muhimu ya kuweza kusaidia wananchi ikapotea kwa sababu ya udanganyifu. Sijui kama tunaelewana. Nakuru hapa vile nimesema nyinyi ni county ya makabila mingi, kweli ama sio kweli? Nakuru hii nyinyi ni watu ambao mna bidii sio tu ya kazi, lakini hata ya mambo mengine mna bidii, kwa sababu mko wengi kabisa, mmejaa huku. Niko hapa kwa sababu vile governor amesema, Nakuru kwangu mimi ni nyumbani. Na mimi nataka nichukue fursa hii kuwarudishia wenzangu wa Nakuru shukrani za dhati, kwa sababu miaka hiyo yote tumekaa pamoja, mumeniunga mkono, tumesaidiana. I am truly grateful to Nakuru and Nakuru County. Na hata kama tunaenda kustaafu, bado tutakuwa pamoja na nyinyi. Kustaafu kwani ni nini? Si bado tutakuwa hapa Kenya tu? Si bado tutakuwa tukiendelea kutembeleana? Si bado tutaendelea kushughulika na mambo tofauti tofauti ya kujenga nchi? Basi bado tutakuwa pamoja. Na ndio nilikuwa naambia wenzetu kule Mai Mahiu, kwa sababu sasa unasemekana wewe umestaafu, wewe ni mzee. Kwani uzee ni ugonjwa? Ile kitu ya muhimu ni watu waendelee kusaidiana na kufanya kazi pamoja, ama ni namna gani? Na watu waheshimiane na watu waungane pamoja. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wakaazi wa Nakuru. Nyinyi ni wananchi kutoka kila kona ya Kenya. Hii Nakuru hakuna jamii ya Kenya ambaye haina makao ama msingi hapa, na mumeweza kuishi kwa amani, na hiyo amani ndiyo tunataka idumu. Hatutaki mgawanyiko, kwa sababu mgawanyiko ndio unaleta shida, vita na mmwagikaji wa damu. Na tukiwa hivyo hakuna maendeleo tunaweza tuyapate. Nataka niwaulize wenzangu, kutafuta amani ni kitu kibaya? Kutafuta amani ni kitu kibaya? Msimamo wangu kutoka mwanzo umekuwa kutafuta njia ya kushikanisha wananchi wa Jamhuri ya Kenya waweze kuishi kwa amani. Wakati nilienda na nikasema hata kama yale yalikuwa yametendeka, tushirikiane na mwenzetu na wenzetu wa Kalenjin na wa Ruto, nilikuwa nimefanya makosa? Si ilikuwa sawa tu? Na si tuliona amani? Si tuliona amani? Wakati sasa nilienda kutafuta hata huyu mwingine anaitwa mzee wangu Raila Amolo Odinga, na yeye nikamwambia, jameni, hakuna haja ya vita, nilifanya makosa.
Kama ya kwanza haikuwa makosa, hii ya pili iko makosa kwa namna gani? Na si tumekuwa na amani? Si tumekuwa na amani? Si tumeishi pamoja? Jameni, msiwe watu ambao watadanganywa. Msiwe watu ambao watadanganywa na siasa ya pesa nane. I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Ha? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu? Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu wa miaka zaidi ya karibu na matire nadhoni, eh? Alright? Lakini mimi nimesema hiyo ni ya Mungu, ile yetu imebaki ni tufanye kazi, lakini tutende haki. Na hatuwezi kunyamaza. Na ndio nilikuwa naambia watu Mai Mahiu jana. Unakuja hapo unasema nyinyi ni maskini, nyinyi tumejenga hii reli, inakuja unaenda Mombasa unaambia wale, na usemi ni nani, wale walichukua bandari wakapeleka huko Naivasha, na mimi utaona nimeirudisha Mombasa. Akija hapa nakwambia Muriega, itakaa hapa, tunawafa. Sasa ni mundu wa maheni maya Ngai ni tutingihotana nake, tutingihotana. Na ndĩraiga ũguo na ngoro theru. Sijui kama mnanisikia wenzangu. Tuwe watu ambao watakuwa wa haki. Wenzangu, ombi langu nikisema kwa heri kwenu, mimi nataka jameni tuendelee kuwa kitu kimoja. Mimi nataka tuwe na uongozi ambao utakuwa wa haki. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa sana, na sio kulazimisha, kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni, eh? Si ni namna hiyo? Nakuru tumekubaliana tutamshika mkono. Wacha nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, ni wangapi? Ni wangapi wanaamini ya kwamba tutamshika mkono? Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Hata hawa wengine ni wetu, lakini inaonekana they need time ya kutulia, si ndio? Kuacha matusi, kuacha spidi nyingi, na kujua ya kwamba kazi na ukweli washinda matusi na chuki. Mabe maikari uguo, mabe mariona kahinda gutiri na thina. Tumeelewana wenzangu? Tumeelewana? Vijana tuwe watu ambao tutafuata tutakuwa na watu ambao watakuwa watu wa kuheshimiana na watu ambao wanajiuliza tuko wapi, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na hawa wazee wetu, kwa sababu hata kama mmekubali kuunga huyo mzee mkono, kama hana wafanyikazi sasa jameni itakuwaje? Sasa Lee hapa anataka amalize ile route mlipewa. Arama amalize. Senator ako hapa, women rep ako hapa. Watu wa ma MCA ama ni namna gani jameni? Kwa sababu ukiwa na timu ambaye hiyo kitu haifanyi kazi pamoja, tutaweza kutoboa kweli? Tumesikilizana, tutatembea pamoja. Nione tena kwa ishara ya mikono ni wangapi wanasema tunatembea safari hii tukiwa pamoja. Sawa sawa. Mungu awabariki, Mungu awabariki Nakuru, Mungu awabariki Kenya. Na mimi nasema asante sana Nakuru County, asante sana kwa yote ambayo mmenitendea. Na Mungu awabariki na aendelee kuwabariki. Asanteni sana. Nakuru mpo? Nakuru mpo? Asanteni sana, tunashukuru sana ukaribisho wenu mwema, na tunajisikia kabisa tuko nyumbani, tukiwa tumekuja hapa kwa shughuli kadhaa kama hii ya kuanzisha tena hii reli yetu ya hapa Nakuru. Jana tulikuwa upande ya Mai Mahiu huko Naivasha, Na huko pia tulikuwa tumeenda kuanzisha reli, lakini pia kuanzisha kiwanda ambacho kitakuwa kinaajiri zaidi ya vijana kwa Nakuru County hii, kwa sababu sio wa Naivasha ama Mai Mahiu peke yake, hata nyinyi mtaweza kuwa mnaandikwa huko. Over 25,000 young men and women who will be gainfully employed from this county. Na pia kuunganisha sasa reli ile ya SGR na hii ya MGR, ndio wale ambao wanasafiri na mizigo ambayo inasafiri iwe inaweza kutembea kwa njia ya rahisi. Lakini pia niko hapa kwa sababu vile governor amesema, Nakuru kwangu mimi ni nyumbani. Na mimi nataka nichukue fursa hii kuwarudishia wenzangu wa Nakuru shukrani za dhati, kwa sababu miaka hiyo yote tumekaa pamoja, mumeniunga mkono, tumesaidiana. I am truly grateful to Nakuru and Nakuru County. Na hata kama tunaenda kustaafu, bado tutakuwa pamoja na nyinyi. Kustaafu kwani ni nini? Si bado tutakuwa hapa Kenya tu? Si bado tutakuwa tukiendelea kutembeleana? Si bado tutaendelea kushughulika na mambo tofauti tofauti ya kujenga nchi? Basi bado tutakuwa pamoja. Na ndio nilikuwa naambia wenzetu kule Mai Mahiu, kwa sababu sasa unasemekana wewe umestaafu, wewe ni mzee. Kwani uzee ni ugonjwa? Ile kitu ya muhimu ni watu waendelee kusaidiana na kufanya kazi pamoja, ama ni namna gani? Na watu waheshimiane na watu waungane pamoja. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wakaazi wa Nakuru. Nyinyi ni wananchi kutoka kila kona ya Kenya. Hii Nakuru hakuna jamii ya Kenya ambaye haina makao ama msingi hapa, na mumeweza kuishi kwa amani, na hiyo amani ndiyo tunataka idumu. Hatutaki mgawanyiko, kwa sababu mgawanyiko ndio unaleta shida, vita na mmwagikaji wa damu. Na tukiwa hivyo hakuna maendeleo tunaweza tuyapate. Nilisema jana mimi sitaki kuongea siasa sana kwa sababu lakini tutaongea tu kidogo. Nataka niwaulize wenzangu, kutafuta amani ni kitu kibaya? Kutafuta amani ni kitu kibaya? Msimamo wangu kutoka mwanzo umekuwa kutafuta njia ya kushikanisha wananchi wa Jamhuri ya Kenya waweze kuishi kwa amani. Wakati nilienda na nikasema hata kama yale yalikuwa yametendeka, tushirikiane na mwenzetu na wenzetu wa Kalenjin na wa Ruto, nilikuwa nimefanya makosa? Si ilikuwa sawa tu? Na si tuliona amani? Si tuliona amani? Wakati sasa nilienda kutafuta hata huyu mwingine anaitwa mzee wangu Raila Amolo Odinga, na yeye nikamwambia, jameni, hakuna haja ya vita. Nilifanya makosa. Kama ya kwanza haikuwa makosa, hii ya pili iko makosa kwa namna gani? Na si tumekuwa na amani? Si tumekuwa na amani? Si tumeishi pamoja? Jameni, msiwe watu ambao watadanganywa. Msiwe watu ambao watadanganywa na siasa ya pesa nane. Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja. Na tunataka hii nchi iweze kuendelea na yale maendeleo ambayo yako. Si ni namna hiyo? Kwa sababu Hata ukiwa unatafuta kura, tusitafute kura kwa njia ya uongo. Jameni, mlikuja mkaambiwa ati Uhuru anataka BBI na Raila ati kwa sababu anataka kuendelea, si ndio mliambiwa? Sasa mimi si nimebaki siku niende nyumbani. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Ndani ya hiyo BBI, yale ambayo yalikuwa ya muhimu ya kuweza kusaidia wananchi ikapotea kwa sababu ya udanganyifu. Sijui kama tunaelewana. Nakuru hapa vile nimesema nyinyi ni county ya makabila mingi. Kweli ama sio kweli? Nakuru hii nyinyi ni watu ambao mna bidii sio tu ya kazi, lakini hata ya mambo mengine mna bidii kwa sababu mko wengi kabisa, mmejaa huku. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Ikiwa mambo ni hivyo na mko wengi, kama wakati tuliungana na mzee Raila na tukasema tunataka hii BBI, ndio kama ni Nakuru West ama Nakuru kwa East, kwa Arama. Arama anasimamia na sio wapigaji kura, wakaaji wa Nakuru West, sio wapiga kura, wakaaji ni zaidi ya 300,000 na kitu. Kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Sasa kama tulikuwa tunasema ya kwamba kwa sababu kama ni CDF ama basari, basari ikigawa, si ndio hiyo? Nyinyi wa West munapata basari, munapata 140 million, si ndio? Hiyo ndio inaingia West Nakuru, si ni kweli? Nataka munisikilize hapa vizuri, si ndio? Si ni hivyo? Uende constituency na mko watu wangapi? Zaidi ya 300,000, 350,000 hapo. Munagawa basari ya 140 million. Alafu kuna constituency ingine ambaye ina watu 50,000 na hawa pia wanagawa basari ya 140 million. Kuna haki hapo? Nataka mmoja wenu, kwa sababu naona hapa kuna watu ya Arama hapa. Nataka mmoja wenu ainue mkono aseme kama kuna wakati ameweza kupata basari ya zaidi ya shilingi 5,000, 6,000. Kuna? Si ni hivyo? Lakini kuna sehemu zingine kuna mtoto anaweza apate basari ya hata 100,100. Is that justice? Isn't that the reason people fight? Is that the reason people fight? Si ndio hiyo inasababisha watu kupigana? Kwa sababu mtu anaona kama amenyimwa haki yake na bado analipa kodi kama mwenzake. Sasa wakati tulikuwa tunasema tufanye haya, mkakuja mkaambiwa BBI ni mbaya, ati Uhuru anataka kujiongezea. Sasa hiyo pesa ambayo ingeenda kwa basari silipotelea hapo? Silipotelea hapo? Na hiyo ndiyo mambo yale ambayo inaleta shida katika nchi hii yetu. Na ndipo mimi nikisema ya kwamba uzee sio ugonjwa, afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Nakuru sijui jameni kama tunaelewana. Tunaelewana? Afadhali ukweli badala ya uongo. Because the truth shall always set you free.
Yeah? So ladies and gentlemen, we're here to usher in a new area in our quest to enhance the contribution of industrialization to our national development agenda. As a precursor today to this groundbreaking ceremony, we have also commissioned a number of projects, projects in energy, water, transport, which collectively drives us closer towards unlocking thousands of jobs and also trillions of shillings in wealth for our people and our nation. It is, however, important for us to once again reflect on why we chose Naivasha. This has been a question that has caused a lot of empty talk over the last year, more so during this period of politics. But I want to assure Kenyans that the answer is a very straightforward answer. There is evidence throughout the world that industrial revolutions are dependent on two critical factors. The first is the convenient access to and availability of raw materials and markets. And the second is the availability of inexpensive and reliable energy supply. Access to affordable and reliable power supply is the most consequential ingredient to manufacturing, and it is the first box we have had to tick to attract the magnitude of investment we are about to witness here in Naivasha. And here in Naivasha, we have a tremendous wealth that lies just below the ground, a gift from God in the form of geothermal, an environmentally friendly energy source. And that is why earlier today, and I take this opportunity to congratulate the minister, Madam Monica, the board through Chairman General Mwathethe, and the management team of KenGen. For this morning, I had the honor to commission an additional 172 megawatts at Olkaria 5 and another 86 megawatts of Olkaria 1 additional unit 6 geothermal power plants. This is a project, if some of you will recall, that I broke ground for in October of 2018, and we have delivered on schedule, thus reaffirming Kenya's blessing with extraordinary energy abundance. And today, we are a global leader in green energy, and we are the sixth rather, largest country in terms of geothermal production in the world. Sisi sasa ni namba 6. Wakati nilianza hii kazi tulikuwa namba 8, sasa tuko namba 6. Na hivi karibuni tutakuwa tumeingia ile club ya namba 3, 4. Na hiyo ndio maendeleo, wenzangu. And the energy we are generating is not only to power this industrial park, but it is also for powering other industries across our country, our cities, our towns, and our homes. Unajua siasa ni maisha, tunajua hivyo, si ni kweli? Na sisi kama Wakenya tumezoea kuwa na uchaguzi, uchaguzi unakuja, unaisha. Kenya inahama. Kuna mmoja wetu hapa atahama baada ya uchaguzi ati ameenda pahali ingine kwa sababu kumekuwa uchaguzi. Si zote tumezoea. Tunaamuka asubuhi, tunaingia kwa line, tunapiga kura, tunaenda kugojea matokeo na dunia inaendelea. Kuna mtu anahama. Hata mimi, hata kama niko rais, nitaenda kupiga yangu kura, niende nyumbani, niamuke, ule ameshinda nimpatie sukuma kazi mbele bana, mimi niende kwani? Si ni namna hiyo? Hakuna mmoja wetu anahama hapa.
Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau, siasa ya vitisho, siasa ya matusi. Wananchi, mtakula matusi, mtakula hasira, mtakula hiyo makelele hiyo yote. Sasa jameni, imagine kiongozi mzima anasimama, mimi sitaki kutaja jina, ya? Kiongozi mzima anasimama anasema, angalia hawa wamepeleka reli Naivasha, wameng'oa poti, bandari imehamishwa Mombasa, imepelekwa Naivasha. Sasa wakati hiyo wana sema toboa toboa. Mnaelewa jameni? Jameni, kweli naweza nibebe hiyo bahari nilete hapa Naivasha? Ama kuna mmoja wenu ako na uwezo? Labda Mungu peke yake, eh? Mungu peke yake ndio ako na uwezo wa kusafirisha hiyo bahari yote ailete Naivasha. Hamna mwingine, sio binadamu, sio rais, hata uwe na nini uwezi. Tulilete hiyo reli ndio tuwezeshe wawekezaji ambao zamani hawangekuja kuwekeza sehemu zingine, kwa sababu walikuwa wanasema tukienda huko tutengeneze vitu vyetu tutazisafirisha namna gani? So kitu cha kwanza tukasema hii ni reli, si ni kweli? Ndio mwekezaji akija aseme kuna njia ya kusafirisha mzigo. Kitu cha pili ni umeme. Kuna umeme huko mnatupeleka ama hakuna? Hakuna dunia ingine Kenya hii ambayo iko na umeme kushinda nyinyi wakaaji wa area hii. Nyinyi ndio mko na umeme. Over karibu 1000 megawatts ambaye inatumika katika kila kona ya Kenya, kila kijiji ya Kenya inatoka hapa hapa. Si hiyo ndio wawekezaji wanatafuta ndio waweze kupawa viwanda vyao? Kweli ama sio kweli? Swali ya tatu wanauliza, kuna maji? Si maji ndio haya tumelete? Si tumefanya haya yote? Si sasa tuko na wawekezaji? Si kazi imepatikana? Hakuna mtu amefutwa Mombasa ati kwa sababu ya hii kazi. In fact, wakianza kulingana na vile wametuambia na mipango yao, nchi ya Kenya kila mwaka itakuwa ikigenerate zaidi ya nusu bilioni dola, sio shilingi, dola. Alright? Watakuwa wakisafirisha karibu kila siku kupeleka Mombasa, ndio wenzetu wa Mombasa pia wafaidike. Ile containers zitakuwa zikitoka hapa, kwani zitakuwa zinapitia wapi? Si hiyo ni kazi tumepatia wenzetu wa Mombasa? Watu wa Naivasha wamefaidika, watu wa Mombasa wamefaidika. Na kiongozi anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Sorry, nisema sasa mimi nani? Transport infrastructure that facilitates access to both raw materials and markets. Naivasha today, thanks to the investments that we have made, is now a strategic location and has further been enhanced by the investments that we have made and undertaken in critical transport infrastructure, including the standard gauge and the meter gauge railway interchange and terminal at Mai Mahiu. And these have now made Naivasha a convenient place to establish and do business. We have done this to provide speedy, unencumbered freight of raw materials into the industrial park And thereafter, fast shipment to our seaport in Mombasa, in Lamu, for the finished products that are destined to the international markets. Kenya's rail transport sector is set to witness an unprecedented growth trajectory, thanks now to the refurbishment of the meter gauge railway and the ongoing works which are just about to be completed to link the meter gauge railway with the standard gauge railway, and that will be in a matter of weeks, not months. The revitalization and use of the MGR is economically beneficial not just to Kenya, but to the countries on the railway corridor, and it provides fast, reliable, and safe transport means for high capacity haulage of freight, but also in transportation of citizens. Secondly, use of the MGR will benefit the entire nation by reducing our carbon emissions, wear and tear on our roads, congestion and accidents on our roads. And in addition, the revitalization of the MGR provides a more effective way of utilizing and securing our railway assets. It is also important to note that the on-site infrastructure investments will not only serve the industrial park, but will also benefit the surrounding communities. For example, this industrial park, as you heard from the minister, we have 5 boreholes that we have dug in Delamere there close to Naivasha, and we have moved that water to this area to service this industrial park, but also to service the citizens who for a very long time have struggled for water in this area. We have brought water in order to ensure that we have water security and we remove the problem of water scarcity in this area. But also, by this groundbreaking ceremony today, where we have 6 factories driven by new innovation and technology, we are now on the cusp of a true industrial takeoff, not just for Naivasha, but also for Kenya. The single aggregate investment of our Turkish friends of US dollars 760 million, which is approximately 90 billion shillings that they are investing here in Naivasha, is set to usher in a new era of accelerated economic development, characterized by the greater visibility of that magical tag made in Kenya, marked in ceramic and granite tiles, imprinted on sanitary towels, toilet paper, towel napkins, inscribed on MDF and parquet tiles, as well as iron and aluminium products that will be sold across the globe with the Made in Kenya tag. We are grateful to our Turkish partners. This will dramatically increase our industrial export profile by taking to international markets high quality and competitively priced products. Domestically, these factories will create thousands of direct and indirect jobs for our people, providing dignity, pride, and a better future for millions of Kenyans. Na hawa sio wale tu wataandikwa wakati ya kujenga, kama wale wataandikwa mjengo ukiisha katika hiyo mafactory. Na hii factory kifaulu, na tuwasaidie ifaulu, wengine watafuata hawa walete factory zao hapa. Mambo ya ukosefu wa kazi uishe, na sio Naivasha, uanze kuisha Kenya. Ama ni namna gani jameni? So in keeping true to our quest to realize environmentally sound and sustainable development, I truly acknowledge with appreciation the integration of the factories that we are breaking ground for today. And this means that the waste material from one factory is the raw material that will be used in the next Which is in line with our environmental agenda. I am also grateful that the industrial park will also set up a vocational technical school as part of its commitment to local content development. Thus, the qualified personnel will be trained for employment in these industrial facilities right here. The vocational school will be programmed to enable students to study for 2 days a week and do internships at one of the factories for the other 3 days in a week. So as we celebrate the progress we are making towards universal electricity in Kenya, I want to also take this opportunity to thank our partners, such as the European Investment Bank, the World Bank, the French Development Agency, the Japan International Cooperation Agency, Germany's KfW, the African Development Bank Group, the Republic of China, as well as other international development partners who have all been part of our green energy story in Kenya. But more importantly, I also want to thank you, wananchi wa area hii. Nyinyi ndio energy stakeholders. Na yale yote ambayo tumeweza kutimiza hapa, tumeweza kutimiza kwa sababu ya kushirikiana na nyinyi, na tunasema asante. Mungu awabariki. As I conclude, I would also want to convey once again, through you, Ambassador, and you, Bwana Mohammed, our immense gratitude to the Turkish Industrial Holdings for making Kenya their investment destination choice. In Kenya, we say Asante Sana. Thank you very much. So I'd like to end my remarks by underscoring the fact that every single Kenyan, wherever they may be in our nation, is going to be a player in and a beneficiary of a bright new future that we are all forging together through our reform programs that we have rolled out from 2013 to date. Indeed, as I took office in 2013, I promised the nation and that my administration would wake once sleepy towns and make them into roaring engines of social economic development. And that is what is happening here in Mai Mahiu. That is what is happening in Naivasha. As I look at this industrial park and the supporting infrastructure we have developed, I see boundless opportunities in them, and in this area and beyond, and I am proud to have led my administration that brought this nation closer to her destiny. Going forward, we look into the future, and may the inauguration of this multifaceted investment be a testament to let's all, with one accord and in common bond united, build this nation together for the glory of Kenya. Mungu awabariki, Mungu aibariki nchi yetu ya Kenya.
Sir, like the governor has said, today indeed is a dream come true. Ndoto leo, kwa sababu tulikuwa miaka iliyopita tulikuja hapa na rais na governor na waziri, but it looked like a dream. There was no indication that one day we shall be here today. But the Excellency chaired one cabinet meeting which approved the fast tracking of the SGR from Nairobi to Naivasha. And the only justification for that fast tracking of the SGR was this Naivasha Industrial Park. And because of that, tuko na furaha sana kwa sababu hii reli ilikuja hapa kwa sababu ya hii Naivasha Industrial Park. And so that dream, Excellency, has come true. To us in other ministries, we shall make sure that indeed this particular facility Is successful. Waziri here, Energy, will make sure that there is power coming here. Na Rais, tulikuja hapa mapema sana kama saa 2 asubuhi kufuatilia how the water will be coming to this particular facility. Tukaanzia kule Delamere, tukakuja hapo Booster tank, tukafika hapo Longonot kuhakikisha kwamba maji imefika hapa. Na leo rais mwenyewe amehakikisha mwenyewe hata hiyo maji ni safi, ameweza kunywa hiyo maji mwenyewe. And so tukaweka stima, tukaweka maji, tutaweka barabara na kila kitu. And going forward, Excellency, we shall also do sewerage, alafu tutafanya water distribution system. Excellency, sitaki kuchukua muda kwa sababu leo ni siku yako, umeahidi na umetimiza. And so it is now my greatest privilege to invite His Excellency the President to make his remarks. Asanteni sana.
Asante. Naomba kuchukua nafasi hii, Rais, kukukaribisha hapa kwetu kwa njia ya kipekee. Ingawa tunajua umetoka Nairobi, lakini kwa kisiasa kwako nyumbani ni hapa Nakuru, na wote tunafahamu hayo. Kwa hivyo tunakukaribisha hapa sana siku ya leo, na haswa tukizingatia kwamba ni siku yako ya pili hapa katika kaunti ya Nakuru. Jana tulikuwa na wewe sehemu za Mai Mahiu, sehemu za Olkaria, ambapo uliweza kuzindua miradi ya kipekee ambayo itabadilisha maeneo haya yetu kwa njia kubwa sana. Na siku ya leo tuna furaha kwa sababu wale wetu ambao tulikuweko miaka ya 80s and 90s, kila asubuhi tulikuwa tukisikia sauti ya honi ya reli ikipita, lakini ilifika mahali hiyo sauti ikaisha. Lakini kwa miezi michache ambayo imepita, kila ikifika before midnight, I hear that horn, and it's a sound that Nakuru is waking up. And Your Excellency, I want to thank you because the growth of urban centers in Kenya is directly related to how connected they are. So the more Nakuru becomes connected to the rest of Kenya and East Africa, the more we are going to grow. So I really want to thank you and also to remind the people of Nakuru that back in the days, what defined Nakuru was actually this railway station. If you saw the railway station, you saw Nakuru. And I am happy also for the MD together with the management, they have restored the architecture of the station the way it was back in the years. And therefore, we are here to celebrate you. Lastly, Your Excellency, ningetaka kusema tu kwa kifupi kwamba hapa Nakuru pia umeweza kutusaidia na maendeleo ya kipekee. Airport ambayo iko upande wa Lanet inaendelea kukamilika, na nina hakika itakapokamilika Nakuru itakuwa connected by rail, by air and by road. Okay? Which means anybody who wants to set up business in East Africa ataona akuja hapa kwetu. Na pia ni kushukuru tarehe 1 Disemba mwaka jana uliweza kufika hapa Nakuru na ukainua mji wetu ukakuwa ni city. Okay? Kwa hivyo Nakuru inazidi kunawiri na tunakufurahia na kukushukuru kwa yale yote ambayo umeweza kufanya.
Sana. Habari yako? How are you, my friend? Mambo namna gani? Yeah. Asante. How are you? Well done. Habari? Hi, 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 hi. How are you? Habari yenu? Mambo namna gani? How are you?
Is here.
Uh-huh.
From here, we use the line to join the here is Naivasha ICD.
Correct.
Later we go there fly there.
Mm-hmm.
From here, go the line come to Longonot. You know the new line.
The new line.
From here, Longonot, the station here, the way to Kisumu, to Eldoret, to Malaba, to Kampala.
From there.
From here, yeah.
Uh-huh.
So you know all the line is here, from here to Nairobi.
Correct, correct.
Yeah, so now we make a connection is here. So all the cargo from Nairobi come here, uploading here. And from here we use the meter gauge the way to the Kampala.
Mm-hmm. All the way. And then passenger comes here, here,
From here, transfer to the way also to the Kampala.
through.
The way fast.
The same, exactly.
Yeah. So now you know the speed is around 60 kilometers per hour for the passenger.
Which one? MGR, 60 kilometers.
MGR, yeah. 60 kilometers from all the Asia and also the meter gauge.
Fantastic.
This very location where we are, we have effected two connections. A connection for freight at Naivasha ICD
The cargo,
ICD
and a connection for passengers
yeah, ICD.
at Mai Mahiu.
at Mai Mahiu,
Yeah.
Mm-hmm.
all linking up through the 24 kilometer link to Longonot.
Here, also here, yeah.
To Longonot.
Yes.
So this will be used for passengers going to the west
And cargo.
And the cargo.
of Kenya and also cargo going and coming from the west of Kenya.
So the one we stopped last time is the cargo one.
Mm-hmm. In Chicago, Last time we went to stop here.
Yeah? Now this is the passenger one. Last time we stopped up here. Yes. Now this is the passenger one.
To the passenger, yeah.
Excellent. Well done. Congratulations, my friend.
Yeah, thank you, Excellency. Thank you, Excellency.
Well done, my friend. Hongera chairman. Hongera sana. Ainga. Pongezi sana. Well done. Well done. Afternoon, ma'am. Hongera wenzangu. Pongezi sana. Hongera, hongera.
Wananchi wata benefit.
Yes.
Good.
You see, sir, currently demand is one.
Hongera sana. Without power, this it will not take off.
Exactly.
Yeah? Discussion. Maji safi tu. Fantastic. Hongera sana. Congratulations. Na maji ni mingi.
And this is just showing main projects published but delivered successfully. So what does this mean? Fishing for country and future.